Kuwa serikali za kaunti zimeanza kutatizika kutokana na ongezeko la virusi vya korona, huku baraza la magavana likiweka kaunti 6 kwenye darubini baada ya maambukizi kutoka kaunti hizo ikizua hofu na idadi ya wagonjwa mahututi ikizidi kupanda. Muungano wa madaktari nchini KMPDU nao wataka wahudumu wa afya zaidi kuajiriwa ili kuweza kuhudumu idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19 kipindi hiki ambapo hewa ya oksijeni inazidi kuwa haba na hospitali kujaa. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi na mengi zaidi.
Wimbi la nne la COVID-19 linaonekana kuathiri watu wengi nchini, huku kaunti kadhaa zikizidi kurekodi visa vingi vya maambukizi, jambo ambalo baraza la magavana lasema kuwa yafaa kushughulikiwa ili kupunguza maafa mengi. Kuongezeka kwa maambukizi pia kumesababisha upungufu wa oksijeni katika hospitali za kaunti na kuhatarisha maisha ya wanaohitaji huduma hizo.
The positivity rate is 15.4%. This is very high. We must strive to reduce the rate to the WHO recommended rate of below 5% and thus flatten the curve. Notwithstanding the foregoing, there is some good news. The testing capacity has been boosted in the counties with additional 17 PCR machines distributed in the month of May this year.
Muungano wa madaktari KMPDU nao wataka serikali za kaunti na serikali kuu kuwajibika haraka iwezekanavyo. Katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah amesisitiza haja ya madaktari zaidi kuajiriwa ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa wanaotafuta matibabu.
President had given directive last year that every county to have 300 bed isolation wards. But this was just done temporarily and stopped. So currently the wards, the counties do not have the isolation wards that they need to have. And this has made us to have more of the crisis because the management that was expected with those isolation wards that will be equipped with all the required equipment and the personnel has not been done.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe naye anasema kuwa ujio wa wimbi la nne la corona almaarufu Delta variant ni sababu tosha wa Kenya kupokea chanjo, wanafunzi shuleni wakiwa katika hatari kubwa ya maambukizi.
Danger in schools is more to do with the teachers than to do with the students, because essentially what we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers. So hopefully the teachers will accept and agree that they all should be vaccinated. Workers in schools, workers in primary schools, secondary schools, and elsewhere should also be vaccinated. And they are frontline workers, and we have considered them as such. So in terms of vaccination, there is no shortage of vaccination for teachers. Let me just make it clear.
Kaunti 6, Nairobi, Mombasa, Kiambu, Nakuru, Nyeri na Kilifi zimenakili idadi kubwa ya wagonjwa mahututi wa korona, mtaa wa Kibra katika kaunti ya Nairobi ukionekana kulegeza kamba.
Ile problem tuko nayo hapa, tuko na kitu inaitwa ignorance, yani ujinga, kukosa kuelewa. Hiyo ndio sasa mwingine ukimweleza mambo ya COVID nakwambia hiyo COVID iko wapi? Hiyo ni ya serikali, inataka sijui pesa sijui kutoka wapi.
Unakuta kwamba watu wanajisahau kujua kwamba ni nini inaendelea kwa ajili maisha, magonjwa ndio hiyo na maisha inawapeleka mbio.
Naona watu kama wameanza kusahau maji ya kuosha mkono hakuna. Sasa watu kama wameanza kutupilia mbali.
Aidha, baraza la magavana nchini huenda likalazimika kupunguza idadi ya wajumbe katika kongamano la ugatuzi linalotarajiwa kufanyika tarehe 23 hadi tarehe 26 mwezi huu wa 8 katika kaunti ya Makueni. Wataalamu wanasema kwamba wimbi hili la nne laweza kabiliwa vyema, japokuwa asilimia 1.2 ya Wakenya wataweza kupokea chanjo. Lakini la kusikitisha zaidi ni jinsi ambavyo Wakenya wengi wamekiuka kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV, Nairobi.